Kama watu wa ODM tutakaa ndani ya serikali ya bro. Wangapi wanasema tutakaa mpaka serikali ya broad base? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, yule jamaa ambaye tulivuta kasi, yule jamaa ya Bitego, yule jamaa ambaye anaua wasichana, yule mwizi, yule anafunga suruali kwa kifua kwa sababu tumbo imefura. Si mnamjua? Si mnamjua yule anafunga suruali kwa kifua? Yule jamaa hawezi chaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama seneta, hawezi chaguliwa kama gavana, hawezi chaguliwa kama woman rep. Hata akijaribu hiyo wa mama woman rep hawezi chaguliwa kwa sababu tuliimpeach yeye. Wale watu wamekuwa impeach, hawezi chaguliwa chochote. Anasumbua Wakenya kugawa mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi. Juzi aliongea huko Nairobi, nimesikia na masikio yangu Mheshimiwa Rais anapinga mambo ya reli kukuja Kisumu. Sijui kwa nini anapinga reli ya Kisumu. Huyo mtu hataki maendeleo ikuja upande ya Nyanza. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuleta mswada bunge next week. Mimi nataka yule mtu awache hata kukua party leader vile anasema kama DCP, kwa sababu mtu amekuwa impeached, hawezi kuwa hata kuongoza chama yoyote hapa Kenya. Na wale wengine kama yule mtu yangu ya zamani ambaye anakunywa uji na mkate saa 10, si mnamjua? Yule mtu ya Yala River, si mnamjua? Huyo mtu ukimtembelea saa 10 jioni anakupatia mkate na uji saa 10. Unaweza kunywa saa 10 mkate na uji? Hiyo tumbo uliona imetokea hiyo mkate na uji hiyo. Hawa watu na yule mwingine tulikuwa na yeye muda mrefu. Kwanza yule tulikuwa na yeye 2013 tukapoteza, 2017 tukapoteza, 2022 tukapoteza. Yule iko na nuksi, mtu yeyote ataungana na huyu ataanguka, niko na hakika, kwa sababu tumeangalia shida yetu inatoka wapi. Kumbe shida yetu tunatembea na watu ambaye wako na nuksi kama yule. Sasa mimi nataka kusema kwa kumaliza hivi, Mheshimiwa Rais, kuna magazeti hapa Kenya, gazeti ya Standard, gazeti ya Daily People. Gazeti ya Standard ni ya mtu mmoja anaitwa Gideon Moi, na People Daily mwenyewe ni Uhuru Kenyatta. Hawa gazeti wameamua kuharibu jina ya rais, wakijua ya kwamba hawataki maendeleo ifanyike hapa Kenya. Huwezi kutumia media yako kwa propaganda. Huwezi kutumia media yako kugawa Wakenya. Huwezi tumia media yako kuleta vurugu na fujo hapa Kenya. Kama hawatasimamisha hiyo propaganda na hiyo fujo, sisi kama bunge tutachukua hatua. Kama media council hawezi kuchukua hatua. Wangapi wanaunga mimi mkono nione hivi? Mambo ya media ndio iliharibu Rwanda, watu wakauana. Mambo ya media ndio iliharibu Somalia, watu wakakufa. Mambo ya media ndio imeharibu nchi zote zimeanguka. Mimi natoa ilani nikiwa hapa Karachuonyo, kama hiyo tabia ya Standard ya kuharibu jina ya rais na jina ya Wakenya bila ushahidi, bila kuleta ushahidi yoyote, wakiendelea naye, tutahakikisha ya kwamba tutafunga hiyo kitu. Asanteni sana.